Vita ya kuonesha usajili uliofanya. Mimi leo nilikuja kuangalia Yanga, matatizo yao wameyatibu. Yanga alikuwa na shida upande wa winga, upande wa forward. Kufungwa sio shida, hata sisi Simba jana tumefungwa. Nimeangalia, je, Albert Kangwanda mali imo? Nadhani kila mmoja kaona. Nimeangalia yule Zokwani mali imo? Shalulile ndo yule yule tuliyemtegemea, yote yameonekana. Makosa yaliyotendeka yamesababisha Yanga amefungwa. Wachezaji waliofanya makosa sio first 11 ya Yanga. Huwezi kupanga first 11 ya Yanga ukaanza na Ninju. Unaona kabisa hata msimu uliopita alikuwa hapati nafasi nyingi ya kucheza. Kwa hiyo ni bwana mdogo ambaye anahitaji kukua. Kwa hiyo bila kumpa mechi kama hizi atakuwa lini? Mimi niwapongeza, usajili wao mzuri.
Mchome, pengine unadhani kipi kimepelekea mpaka Young Africans wamepoteza mchezo?
Si nishajibu makosa ya wachezaji. Sio kwamba timu waliocheza nao Yanga ilikuwa bora, walikuwa wanatumia makosa. Goli la kwanza unaona kabisa nani yule golikipa wao nani huyo? Hata shamsahau. Masalanga. Beki kamzuilia, yeye kawa mzito kufuata mpira, mshambuliaji kafunga. Goli la pili unaona makosa ya Ninju. Na ukiangalia waliotenda wote makosa sio first 11, ni makosa.
Utofauti ni upi uliona tamasha la jana leo?
Tofauti ni performance. Yanga alikuwa na performance nzuri ukilinganisha na Simba jana. Yanga kacheza vizuri. Yaani timu ya kwanza na ya pili zote zina uwezo wa kupata matokeo tarehe 12 Zanzibar. Ni usajili mzuri sana wamefanya.
Umesema hapo timu zote mbili zinaweza kufanyaje?
Yaani katika kikosi cha kwanza na cha pili, Yanga akiamua chochote akianzishe tarehe 12, Simba tuchukue kikosi cha kwanza na cha pili tuunganishe, tunafungwa.
Shalulile ndio yule yule aliyekuwa
Shalulile ndio huyo huyo. Unaona alivyomchukua pale golikipa Mzee Faulo kafuniki. Kama Yanga angetaka kushinda, asingefanya sabu. Angeboresha baadhi ya maeneo watu wakapigwa. Lakini malengo ya kufanya sabu ili ni tamasha. Kila mmoja aone usajili watu waliofanya, na tayari mapungufu ya Yanga yameonekana tayari, bwana mdogo Ninju. Na ukiangalia sio kiungo tegemezi wa Yanga. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye inabidi apate nafasi ya kuwe. Umeelewa? Kwa hiyo niwapongeze, usajili wao hauna makosa.
Jana ulitoa taarifa kwa umma hutofika. Leo umefika hapa. Surprise gani hasa ulitegemea?
Kwanza mimi kiukweli, mimi sikuja kuangalia wacheza muziki, sikuja kuangalia utambulisho wa wachezaji, mimi nilikuja kuangalia performance. Yaani mimi nimekuja na nongwa kweli kweli. Kwa sababu Yanga msimu mwaka jana unaona ametoka Buba kaingia huyo hapa. Nani Zakwani. Haya katoka ule mwenye marasa winga wao nani ule Ekua, kaja huyu Mzambia. Kwa hiyo unaona tayari wamerekebisha matatizo yao.
Hapo hapo Mchome. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Young Africa katika dirisha hili la usajili wasiongeze mtu tena, kuna eneo ambalo limepwaya.
Yaani hamna sehemu iliyopwaya. Yanga imetimia. Sema vimegaiwa vikosi viwili. Wamechukuliwa na wale ambao walikuwa hawapati namba, wamepata namba, wamefanya makosa. Nadhani performance ya Ninju kila mmoja kaiona. Dogo amecheza chini ya performance na ndio maana ameadhibiwa Yanga.
Mchome, tumalizie. Fredi Ngoma unamuongeleaje?
Kiungo mzuri sana, kacheza vizuri sana.
Okay, shukrani sana.